Kuwaambia watu waishi maisha ya wokovu kwa kufuata agano la kale, kwa kutegemea matendo yao wenyewe, kwa kutegemea amri kumi, ni kumjaribu Mungu. Ni kufanya nini? Ni kumjaribu Mungu. Popote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi dhahiri utaweza kuamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anafuatilia na kujifunza kupitia vipindi, mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema Agano la Neema. Tuko katika wiki ya pili, tumekwisha kuangalia vitu kadhaa na leo nataka tuendelee. Kipindi kilichopita tulikuwa tumeanza kuangalia kwa nini Bwana Yesu anasema mvinyo mpya sharti kiriba kipya, na nikawa nimekuambia tena kwenye Matendo ya Mitume 15, lakini hatukuweza kuangalia. Kwa leo tutaanzia hapo. Kumbuka tu mafundisho yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, na ukifika pale tafadhali subscribe, lakini pia utakapokuwa umeangalia ama kusikiliza usisahau kulike pamoja na kushare. Unapolike na kushare inasababisha kweli ya Kristo ifikie watu wengi zaidi. Na kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram nafanya kazi kama WhatsApp. Na of course muda sio mrefu pia tutakuwa tuna application yetu ambayo itajumlisha mafundisho yote, vitabu na kila kitu. Kwa hiyo kuna grupu linaloitwa Mwanafunzi wa Kristo. Tuma ujumbe mfupi tuseme niunge, nao utaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Baada ya kusema hayo basi napenda kutoa shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini zaidi ya yote pia umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza. Kumbuka mafundisho ya Kristo yanamlenga kumfanya mtu afikiri kama Kristo na wala sio kufikiri kama Adamu. Hivyo anapokuja Mkristo ambaye anafikiri kama Adamu akasikiliza mafundisho kwa mara ya kwanza, ataona kama ni magumu, lakini ukweli ni kwamba haya mafundisho sio magumu. Huu ndio msingi wenyewe wa Ukristo. Kwa hiyo walau toa siku 3 mfululizo ili Roho Mtakatifu alete mabadiliko ndani mwako, na baada hapo utaanza kuelewa mafundisho na kuyafurahia. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Kumbuka unapoombea wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, waombee sana Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 17 hadi 18 na Wakolosai 1 mstari wa 9 hadi wa 11. Na mwisho napenda kutoa shukrani za dhati kwako wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Unachangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Kumbuka kuna watu hawana simu za kisasa. Kumbuka kuna watu hawajafikiwa na internet. Kumbuka kuna watu pia hamna makanisa katika maeneo ambayo wapo. Na njia pekee ambao wanaweza kukutana na kweli ya Kristo ni kupitia vipindi vya redio. Kwa hiyo nakupa hongera wewe kwa kufanya maamuzi hayo, kwa kuamua kushiriki katika neema ambayo iko juu ya kazi hii na kuhakikisha kwamba Mungu anatukuzwa na kusifiwa na kushukuriwa kwa sababu ya kazi yako njema. Kwa hiyo nakupa hongera sana. Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee na somo letu. Kumbuka tulikuwa tuko nilikwambia tena kwenye Matendo ya Mitume 15, lakini hatukufanikiwa kuanza kuangalia, lakini kurejesha kidogo. Tuliona kwamba Bwana Yesu anasema katika Luka 5 37 hadi 38 kwamba mvinyo mpya sharti kiriba kipya. Akasema kwamba mvinyo, ukichukua mvinyo mpya ukatia kwenye kiriba cha zamani, basi maana yake kiriba cha zamani kitapasuka na mvinyo utamwagika. Na nikakuambia kwamba mtu aliyezaliwa mara ya pili, mtu ambaye ameokolewa kwa neema kwa njia ya imani, anatakiwa aishi maisha yake ya wokovu akifundishwa ama chini ya agano jipya ama agano la neema. Na kwamba huyu mtu ukimchukua ukaanza kumfundisha na kumrudisha kwenye agano la kale ama amri kumi, maana yake ni kwamba utamsababisha huyu mtu avunje amri za Mungu, lakini na zaidi ya yote pia wokovu utamshinda. Na tukaona kwenye Warumi 8 mstari wa 3 inasema kwamba sheria, Torati ama amri 10 ama Agano la Kale lilikuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, kwa maana ya kwamba mwili hauwezi kumudu sheria au Torati. Nikakupeleka kwenye Warumi 7 nikakuonyesha mambo machache. Sasa sitaki kurudia, ukawa kusikia kipindi kilichopita na kasikilize. Kwa hiyo sasa nataka tena tukaangalia story hii. Unaye Paulo, labda turudi kidogo mlango wa 14 ili tupate hii story. Sio mbaya sana kujifunza historia ya kanisa. Ndaanza mstari wa 21. Matendo ya Mitume 14:21. Alafu tutaenda mpaka 15, tutaangalia mambo machache. Anasema hivi: hata walipokwisha kuihubiri Injili katika mji ule, make Listra, na kupata wanafunzi wengi, wakarejea mpaka no, sio Listra. Ilikuwa ni wapi hapa? Pinini sijui Antiochia, ama anyway, tuendelee. Hata walipokwisha kuihubiri Injili katika mji ule na kupata wanafunzi wengi, wakarejea mpaka Listra na Ikonia na Antiochia, wakifanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani, na ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Na walipokwisha kuwachagulia, sasa ngoja nizungumzie kitu kimoja. Ninapozungumzia imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa dhiki nyingi, Wakristo wengi wanachukua mstari kama wanasema, unaona ndio maana ninachapika, ndio maana mimi ni maskini, ndio maana nina madeni, ndio maana ninaumwa. No. Hapa anapozungumzia dhiki nyingi ni kwamba wakati kanisa linaanza lilikuwa linapingwa kweli kweli. Kwa hiyo walikuwa wanakutana na Wayahudi, wanawapinga, wanawapiga, wanawafunga, wanawaua na kadhalika. Ndicho kinachozungumziwa hapa. Haina maana kwamba leo hii unapomwamini Yesu Kristo, unapokuwa Mkristo, basi magonjwa na umaskini na mchapiko inakuwa ndio dhiki inayozungumziwa hapa, sio. Kwa hiyo 23 anasema, na walipokwisha kuwachagulia wazee katika kila kanisa na kuomba pamoja na kufunga, wakawaweka katika mikono ya Bwana waliyemwamini. Kwa hiyo wanachozungumza hapa ni kwamba Paulo na Barnabas wamekwenda, wamehubiri Injili, watu wameamini, wamepata wanafunzi wengi. Walichofanya nini? Wakachagua wazee. Na anapozungumzia wazee hapa sio vijana, wanazungumzia wazee watu wazima, kwa sababu kumbuka kanisa lilivyoanza watu wengi hawajui. Kwa mfano Mtume Petro ambaye aliachiwa kanisa na Bwana Yesu, wakati anaachiwa kanisa na Bwana Yesu alikuwa na umri wa miaka 27. Pamoja na kwamba alikuwa ameoa, lakini alikuwa ni kijana mdogo. Na kwa maana hiyo watu walivyokuwa wanaokoka, kuna watu wengine walikuwa ni watu wazima, walikuwa ni watu wazee, umri umekwenda, lakini pia walikuwa na vijana ambao ni wadogo pia. Na kwa maana hiyo unawekaje utaratibu ili watu waweze kukaa kwa nidhamu na watu waweze kusikiliza? Ndio maana wakawa wanachagua wazee, wazee kwa maana ya kweli umri umekwenda, ili wawasaidie kuweka utaratibu katika kanisa. Kwa hiyo anasema walipokwisha kuwachagua wazee katika kila kanisa na kuomba pamoja na kufunga, wakawaweka katika mikono ya Bwana waliyemwamini. Kwa hiyo wakakabidhi hawa watu. Kwanza wamechagua wazee wa kanisa kusimamia hiyo kazi, lakini pia wakakabidhi hao wanafunzi wapya mikononi mwa Bwana. Na nitarudia tena, ninapozungumzia wazee wa kanisa sio vijana. Siku hizi naona kwenye makanisa mengi wanachagua vijana vijana, watoto watoto, alafu wanasema wewe ni mzee wa kanisa. Unaona kajamaa kana miaka 18 kanaambia wewe ni mzee wa kanisa. Hakunaga hicho kitu. Ilikuwa mzee wa kanisa ni kwamba watu ambao umri umekwenda, ni waamini yes, lakini umri umesogea, wana uzoefu wa maisha, na kwa maana hiyo wana uwezo wa kumuita mtu sio tu wakamuongoza kulingana na neno na Roho Mtakatifu anavyosema, lakini pia kwa sababu ya uzoefu wa maisha ambao wameupitia. Hilo likae sawa. Anasema 24, wakapita kati ya Pisidia wakaingia Pamfilia, na baada ya kuhubiri lile neno katika Perge wakateremka mpaka Atalia. 26, na kutoka huko wakasafiri kwenda Antiokia. Huko ndiko walikoombewa neema ya Mungu kwa ile kazi waliokwisha kuitimiza. Kwa lugha nyingine, huwezi ukafanya kazi ya kuhubiri Injili, huwezi ukafanya kazi ya kufundisha pasipo neema ya Mungu. Hata walipofika walikutanisha kanisa, wakawaeleza mambo yote aliyoyafanya Mungu pamoja nao, na ya kwamba amewafungulia mataifa mlango wa imani. Imani kwa nani? Imani kwa Yesu Kristo. Amewafungulia mataifa mlango wa imani. Imani kwa nani? Imani kwa Yesu Kristo. Wakaketi huko katika wakaketi huko wakati usiokuwa mchache pamoja na wanafunzi. Mlango wa 15 mstari wa kwanza. Wakashuka watu waliotoka Uyahudi wakawafundisha wale ndugu ya kwamba msipotahiriwa kama desturi ya Musa hamwezi kuokoka.
Desturi ya Musa ni nini? Kumbuka kwenye Kumbukumbu la Torati 4:13 kwamba Musa sio tu kwamba walipewa agano na Mungu kwa maana ya kwamba agano la kale, lakini pia walipewa amri 10. Amri ambazo zikaongezwa mpaka kufika sheria 613. Na katika hizo sheria 613 kulikuwa pia kuna agizo kwamba lazima wanaume, mtoto wa miaka 8 atairiwe. Kwa hawa jamaa Wayahudi wanakuja wanawaambia hawa kanisa ambao ni watu wa mataifa, watu ambao sio Wayahudi, kwamba najua nini, imewapasa kutunza desturi ya Musa. Lazima mtunze desturi ya Musa. Pasipo kutunza desturi ya Musa hamwezi kuokoka. Hasa msipotairiwa kama desturi ya Musa hamwezi kuokoka. Kumbuka tohara ilikuwa ni alama ya agano, kwamba unapotairiwa, kumbuka hata Abraham naye alitairiwa baada ya kuingia agano na Mungu katika Mwanzo 17. Na Torati ilivyokuja kutolewa sheria kwa Israel, ama kama nitaonyesha katika Kumbukumbu la Torati 4:13, maana yake ni kwamba Mungu akaagiza kwamba mtoto wa kiume lazima atairiwe, ikiwa ni ishara ya kwamba ameingia ni sehemu ya agano. Na kwa maana hiyo wanawaambia watu sasa, kumbuka hamwezi kuokoka ninyi msipotairiwa. Sasa kumbuka agano la neema nini? Ilikuwa ni kwamba Mungu anasema kwamba kupitia neema yangu na rehema yangu, kwa kile ambacho nitakifanya kupitia mzao wa mwanamke yani Kristo, watu wataokoka. Imani kwa Kristo wataokoka. Hawa jamaa wanakuja sema hapana, lazima mtairiwe na lazima mfuate desturi ya Musa, vinginevyo hamwezi kuokoka. Mstari wa pili. Basi baada ya Paulo na Barnaba kushindana na watu hawa na kuhojiana nao sana, ndugu wakaamuru kwamba Paulo na Barnaba na wengine miongoni mwao wapande kwenda Yerusalemu kwa mitume na wazee kwa habari ya swali hilo. 3. Basi wakisafirishwa na kanisa wakapita kati ya nchi ya Fonike na Samaria, wakitangaza habari za kuongoka kwao mataifa, wakawafurahisha ndugu sana. 4. Walipofika Yerusalemu wakakaribishwa na kanisa na mitume na wazee. Walipofika Yerusalemu wakakaribishwa na kanisa na mitume na wazee. Nao wakawaeleza mambo yote Mungu aliyoyafanya pamoja nao. Lakini sikia hii, lakini baadhi ya madhehebu ya Mafarisayo walioamini wakasimama wakisema ni lazima kuwatahiri na kuagiza kuishika torati ya Musa. Kwa hiyo ina maana una Mafarisayo, hawa walikuwa ni viongozi wa dini katika dini ya Kiyahudi na kwa vyeo ni Mafarisayo. Sasa wameokoka na wao wamezaliwa mara ya pili. Wanasimama wanasema sawa, hawa watu wa mataifa wameokoka. Hawa watu na wanasema hawa watu wa mataifa wamemwamini Yesu. Lakini mchakato wao wa wokovu hauwezi kukamilika mpaka kwanza wametairiwa na kushika torati ya Musa ama kushika amri 10. Bila kutairiwa na kushika torati ya Musa, kushika amri 10, haiwezekani kwamba hawa watu wakawa wameokoka. Kwa lugha nyingine wanasema kwamba wokovu wa hawa watu unategemeana na matendo yao, unategemeana na wao kushika torati. Kwa lugha nyingine hawa Mafarisayo wanadhania kwa kuwa wao ni Wayahudi basi wao wameokolewa na Mungu kwa kuwa walitairiwa. Sio kwa sababu wamemwamini Yesu Kristo, kwa kuwa wametairiwa. Sio kwa sababu wamemwamini Yesu Kristo, kwa kuwa wanashika amri 10. Sio kwa sababu wanamwamini Yesu Kristo. Nataka ulione hilo rafiki, hilo jambo waziwazi kabisa. Kwa hiyo wanatia shinikizo. Kwa hiyo wanasema hawa watu wa mataifa nao pamoja na kwamba wanadai wanamwamini Yesu Kristo, lakini haitoshi. Lazima watairiwe na kushika torati ya Musa ama washike amri 10. Kwa hiyo unaona msingi wao. Kumbuka tulizungumza mambo misingi mitatu, kwamba msingi wa kwanza ni Yesu Kristo peke yake, msingi wa pili ni matendo ya mtu peke yake, na msingi wa tatu ni mchanganyiko wa imani kwa Yesu Kristo na matendo ya mtu. Kwa hawa wanasema mixture, kwamba Yesu wanamwamini Yesu Kristo lakini lazima amri 10. Lugha ambayo hata leo iko kwenye kanisa, kwamba pamoja na kwamba watu wanamwamini Yesu Kristo, pamoja na kwamba imani yao kwa Yesu Kristo, pamoja na kwamba wameokoka kumwamini Yesu Kristo, bado kuna watumishi leo hii wanaendelea kusisitiza watu ni lazima washike amri 10. Lazima washike torati ya Musa. Kitu cha kwanza ambacho torati ambayo kwanza haikutolewa kwa watu wa mataifa ilitolewa kwa taifa la Israeli. Kwa sababu kumbuka hii torati ni agano kati ya Mungu na taifa la Israeli. Amri 10 ni agano kati ya Mungu na taifa la Israeli, sio agano kati ya Mungu na watu wote duniani. Kwa hiyo hawa Mafarisayo wanasema haiwezekani, wokovu wao haujakamilika mpaka washike torati ya Musa. Nitarudia mstari wa 5 tena, anasema lakini baadhi ya madhehebu ya Mafarisayo walioamini wakasimama wakisema ni lazima kuwatahiri na kuwaagiza kushika torati ya Musa. Kwa lugha nyingine wanataka mchanganyiko, mixture. Sasa angalia mstari wa 6. Mitume na wazee wakakusanyika wapate kulifikiri neno hilo, na baada ya hoja nyingi Petro akasimama akawaambia, ndugu zangu, ninyi mnajua ya kuwa tangu siku za kwanza Mungu alichagua miongoni mwenu ya kwamba mataifa walisikie neno la Injili kwa kinywa changu na kuliamini. Wasikie nini? Habari njema kupitia kinywa changu na kuamini. 8 anasema, na Mungu ajuaye mioyo ya watu akawashuhudia akiwapa Roho Mtakatifu vile vile kama alivyotupa sisi, wala hakufanya tofauti kati yetu sisi na wao, akiwasafisha mioyo yao kwa imani. Kwa lugha nyingine anasema kwamba hey, sio tu kwamba Mungu anazungumzia tukio la Mungu kumtuma yeye kwenda kwa Kornelio. Anasema nilivyokwenda kwa Kornelio nilienda kuwapelekea Injili. Na sio tu kwamba Mungu aliwaokoa, lakini pia aliwapa Roho Mtakatifu kama alivyotupa sisi, ikiwa ni ishara na uthibitisho wa Agano Jipya, kwamba hawa watu wameingia katika Agano Jipya. Angalia mstari wa 8. Na Mungu ajuaye mioyo ya watu akawashuhudia akiwapa Roho Mtakatifu vile vile kama alivyotupa sisi, wala hakufanya tofauti kati yetu sisi na wao, akiwasafisha mioyo yao kwa imani. Basi sasa mbona mnamjaribu Mungu na kuweka kongwa juu ya shingo za wanafunzi ambalo baba zetu wala sisi hatukuweza kulichukua? Bali tuamini kwamba tutaokoka kwa neema ya Bwana Yesu vile vile kama wao. Kwa anachosema nini? Anasema sikiliza, mimi nilikwenda kwa Kornelio, nikaenda kuhubiri Injili. Nilivyoenda kuhubiri Injili, wakamwamini Yesu Kristo. Walivyomwamini Yesu Kristo wakatakaswa mioyo yao kwa sababu ya imani iliyokuwa kwa Yesu Kristo. Na wala Mungu hakuishia hapo tu, Mungu akawapa Roho Mtakatifu akithibitisha kwamba hawa wamekuwa ni sehemu ya Agano Jipya. Na kwa maneno sisi kuwaambia watu washike Torati. Mstari wa 9, wala hakufanya tofauti kati yetu sisi na wao, akiwasafisha mioyo yao kwa imani. 10, basi sasa mbona mnamjaribu Mungu na kuweka kongwa juu ya shingo za wanafunzi ambalo baba zetu wala sisi hatukuweza kulichukua? Kwa hiyo anasema nini Petro? Anasema kuwaambia watu waishi maisha ya wokovu kwa kufuata amri 10, kwa kufuata Torati ya Musa ni kumjaribu Mungu. Petro anasema baba zao, kwa maana ya kwamba wale waliotoka Misri wakapewa amri 10 pale mlima Sinai, hawakuweza kutunza Torati. Petro mwenyewe anasema na wao wenyewe pia hawakuweza kutunza hizi amri 10. Anasema sasa kwa nini mnawaambia watu wa mataifa washike Torati, sheria, amri 10, kitu ambacho baba zetu na sisi wenyewe hatukuweza? Anasema kwa kufanya hivyo ni kumjaribu Mungu. Sasa inawezekana haujui adhabu ya kumjaribu Mungu ni nini. Alafu mstari wa 11 anasemaje? Bali tuamini kwamba tutaokoka kwa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo kama wao. Kwa narudi tena kwenye Waefeso 2:8-9 kwamba mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani na wala yatokana kwa matendo yenu wenyewe. Sasa kumjaribu Mungu maana yake nini? Na ukimjaribu Mungu nini kinatokea? Saa nyingine naona kama tunasahau. Ngoja nikuonyeshe, kwa sababu ukirudi kwenye sheria anasema umerudi kumjaribu Mungu. Sasa ngoja tufanye nini? Tufanye, unajua unapo kwa mfano ukisoma kwenye nini? Kwenye ukienda kwenye Hesabu kwa mfano, nadhani sio Hesabu, Kutoka 10 na nitafute hapa, nadhani Kutoka 10 na ni 16. Wakati Israeli wamemnung'unikia Musa na Haruni. Maana yake ni kwamba ukisoma neno anasema kwamba kwa kufanya vile wamemjaribu nani? Wamemjaribu Mungu kwa kumnung'unikia. Na ndio maana anyway, niseme kitu hichi. Petro anasema kuwaambia watu waishi maisha ya wokovu kwa kufuata agano la kale, kwa kutegemea matendo yao wenyewe, kwa kutegemea amri 10 ni kumjaribu Mungu. Ni kufanya nini? Ni kumjaribu Mungu. Sasa leo hii wachungaji wote, mitume, manabii, wainjilisti, maaskofu na hata Wakristo wa kawaida, wazee wa kanisa, wanapowaambia watu washike amri 10, wafuate Torati, wategemee juhudi zao wenyewe badala ya kutia imani yao kwa Yesu Kristo, maana yake ni kwamba wanamjaribu Mungu. Na kama wanamjaribu Mungu, maana yake nini? Maana yake ni kwamba wanafungua mlango Wa nini? Wanafungua mlango wa Mungu kuwashughulikia. Na sielewi kwa nini, nadhani unaweza kwenda ukasoma kwenye nini, kwenye ukisoma hata kwenye Kutoka 16, ukasoma kwenye Kutoka 17, so mlango wa 17 utakuta hiyo story. Kwa hiyo point ninachotaka kuweka ni nini rafiki? Ninachotaka ni kitu hichi. Petro anasema watu wanaokolewa kwa neema kwa sababu ya imani yao kuwa kwa Yesu Kristo na wala sio kwa matendo yao. Na mkutano ukaadhimia nini basi? Tena tuendelee, turudi mstari ule wa, turudi kwenye Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume mlango ule wa 15. Chap chapo twende pale. Anasema na mstari ule wa 12, basi mkutano wote wakanyamaza wakamsikiliza Barnaba na Paulo wakiwapasha habari za ishara na maajabu ambayo Mungu aliyafanya kwa ujumbe wao katika mataifa. Na hao walipokwisha kunyamaza, Yakobo mdogo wake na Yesu huyu ambaye ndiye alikuwa mshika torati nambari 1 akajibu akisema, ndugu zangu nisikilizeni. Kwa hiyo anaongea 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 anaongea. Unaona? Kwa hiyo baadaye wanaamua kuandika barua iende kwa makanisa. Kwa hiyo nataka nianze mstari wa 20 ngapi? 22. Anasema hivi: basi ikawapendeza mitume na wazee wa kanisa lote kuwachagua watu miongoni mwao na kuwapeleka Antiokia pamoja na Paulo na Barnaba, nao ni hawa: Yuda aliyeitwa Barnaba na Sila, waliokuwa watu wakuu katika ndugu, wakaandika hivi na kupeleka kwa mikono yao. Mitume na ndugu wazee, kwa ndugu zetu walioko Antiokia na Shamu na Kilikia, walio wa mataifa, salamu. Kwa kuwa tumesikia ya kwamba watu walitoka kwetu wamewasumbua kwa maneno yao, wakipotosha roho zenu. Unasikia neno wakipotosha roho zenu, ambao sisi hatukuwaagiza. Sisi tumeona vema hali tumepatana kwa moyo mmoja kuwachagua watu na kuwapeleka kwenu pamoja na wapendwa wetu Barnaba na Paulo, watu walio hatarisha maisha yao kwa ajili ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Basi tumewatuma Yuda na Sila wakawaambia wenyewe maneno yayo hayo kwa vinywa vyao. Kwa maana ilimpendeza Roho Mtakatifu. Kwa hilo analosema pia Roho Mtakatifu ameliafiki. Kwa maana ilimpendeza Roho Mtakatifu na sisi tusiwatwike mzigo ila hayo yaliyo ya lazima, yaani mjiepushe na vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na damu na nyama zilizosongelewa na uasherati. Mkijizuia na hayo mtafanya vema wasalamu. Kwa hayo tu ndo mambo ambayo waliambiwa wajiepushe nayo. Hata hao wakiisha kupewa ruhusa wakateremka Antiokia na of course wakaondoka. Kwa angalia mambo ambayo amesema. Anasema yani mjiepushe na vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na damu na nyama zilizosongelewa na uasherati. Mkijizuia na hayo mtafanya vema wasalamu. Wamemaliza. Kwa hiyo kwamba habari ya torati ya Musa anasema sahauni. Huo ni mzigo ambao hamuuwezi. Kwa habari ya kuendesha maisha yenu kwa kufuata agano la kale, agano la matendo, sahauni, hamwezi. Kwa hiyo nendeni kwa kufuata agano jipya. Mmeokolewa kwa neema, endeleeni kuishi kwa neema. Sasa kipindi kinachokuja tutaangalia mambo machache, alafu tutakuwa tumeweka mambo vizuri. Lakini kabla ya kumaliza, inawezekana unanisikiliza na hujatoa maisha yako kwa Yesu Kristo, nikupe hiyo fursa. Fanya maombi yafuatayo kama unataka kuingia katika familia ya Mungu. Sema, Mungu wa mbinguni, ninaamini Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani, akaondoa dhambi zangu zote, kisha ukamfufua na kunifanya niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mfunguaji, mlinzi na mstawishaji wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, kwa hayo maombi mafupi kabisa, ninakukaribisha katika familia ya Mungu. Tuandikie tujue mahali ulipo. Nenda kwenye YouTube channel yetu, tafuta somo linaloitwa Karibu katika Familia ya Mungu. Nadhani ziko kama sehemu 4 hivi. Alafu usikilize, yatakusaidia kujenga, yatakuandaa, yatakuelekeza katika njia sahihi katika wokovu wako.
Kama una changamoto yoyote ya afya, ya vifungo, weka mkono kifuani pako ama shika kwenye redio ama kwenye hiyo simu ambayo unatumia ama kwenye hiyo kompyuta ambayo unatumia, nami nitaomba. Na wakati naomba, kuna ndugu ambao unasumbuliwa na goti lako la kushoto linauma, linakusumbua. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, sasa hivi goti hilo linaachia, goti hilo linaachia. Na mwingine pia unasumbuliwa na kisigino na kimekuwa kikikusumbua, kinauma nyuma kama kinapasuka, especially sehemu ya chini pa kukanyagia kwa nyuma, na ni miaka 3 sasa ninavyozungumza na wewe pia linaondoka. Katika jina la Yesu Kristo. Ibilisi na kuamuru toa mikono yako katika watoto wa Mungu, na kuamuru ondoka na kazi zako zote, wala usirudi tena. Katika jina la Yesu Kristo natangaza uhuru kwa kila ambaye anasikia sauti yangu. Bwana Yesu, nasema asante kwa ajili ya uaminifu wako, asante kwa ajili ya uhuru wao. Rafiki, naamini kabisa Yesu Kristo ameshafanya kitu katika maisha yako. Jaribu kufanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya, utakuta maumivu yameondoka, utakuta shida imeondoka. Na kuna mtu unasikiliza ukiwa na shida ya bawasiri, hiyo bawasiri inaondoka sasa hivi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Basi tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu
Jina langu ni Mwalimu Jesco Wapalila, ninatokea Tegeta. Nilipata mafundisho ya Mwalimu Huruma Gadi kupitia rafiki yangu ambaye alinielekeza niende YouTube. Kwa kupita pale nikaona kwamba ni kitu ambacho nilikuwa nakitafuta kwa muda mrefu, nikaja eneo hili. Utofauti ni mkubwa, na kitu ambacho leo hii naweza nikakizungumzia kwamba kabla ya hapo nilikuwa nakwenda tu kama kondoo, yaani sina uelewa wowote juu ya Kristo. Lakini sasa naelewa namna ambavyo napaswa kuenenda kupitia mafundisho halisi ya Kristo. Na mara ya kwanza kulikuwa labda sema maombi au matokeo, kulikuwa hakuna matokeo. Lakini sasa kuna matokeo makubwa sana ambayo yanadhihirika siku kwa siku. Sehemu ya kwanza, mabadiliko ya kiafya. Kabla sijaja hapa ilikuwa ni mara kwa mara mimi nilikuwa naugua, naumwa, nakwenda hospitali, natibiwa, narudi, kwa kitu kama hicho. Lakini baada ya kujifunza mafundisho ya Kristo, kupata mafundisho ya Kristo, swala la kwenda hospitali na mimi tumepishana kabisa, ni mlango wa pili. Lakini swala la pili ni financial, habari za kiuchumi zimeboreka sana. Kwa sababu mara ya kwanza tulikuwa tunakwenda kutokana na kile tunachokifanya, tulikuwa hatuoni results kwa sababu ya ile hofu ya shetani. Tunamhofia shetani kuliko Mungu. Kwa hiyo ilikuwa nafika mahali fulani na shetani alikuwa ametumia mtego wake huo kutuporomosha kiuchumi. Lakini sasa mambo yamekaa vizuri zaidi. Kwa watu ambao hawajajifunza mafundisho haya ya Kristo, ningeshauri kuna mafundisho haya ni tofauti sana na mafundisho ambayo tumezoea. Tumekuwa katika makanisa au katika maeneo ya dini ambazo tunatishiwa sana. Kwa muda mwingi unakaa ukiwa na hofu, hata ungesema ile amani ya Kristo huwezi kupata. Lakini ushauri wangu ni kwamba watu wakijifunza mafundisho ya Kristo, akisikia asikate tamaa haraka, akayaponda, akafanya nini, akae arudie tena na tena, na afanye reference kupitia Bible, itamsaidia sana kupokea kitu halisi kama Kristo anavyotaka na si vinginevyo. Kwa kuongezea, niwakaribishe sana Neema na Kweli. Si kwamba uwe muumini tu, ila karibu ujifunze namna inavyokupasa kuenenda katika Kristo na sio kuishi katika maisha ya hofu. Asanteni sana.